Away from that, a family from Maruti, Maraka Ward, Webuye East is calling on well-wishers and leaders from the region to come to the aid of their child to get treatment. The 17-year-old girl is battling a mysterious growth on her leg that has made it difficult for her to walk.
Na yule mwalimu alikuwa ameinua kiboko, alitaka kunichapa, na mama akashika kiboko nyuma na akaambia hiyo mwalimu, "Ebu ache kuchapa huyu mtoto, ayamuka alafu ainue nguo uniform yake juu." Ndipo hapo ndio mwalimu akaacha kunichapa, na hiyo harakati si hata si kuanza si kusoma hiyo wiki yote. Ndio walimu wakachukua hatua, wakaanza kunini kuelekeza matibabu, ndio tukaanza matibabu ya 2011. Tulianzia Alupe, na hiyo uvimbe ilianza tu kidogo kwa mapaja juu hadi saa sasa nikikuro pia inakuro. Sasa saa hii imefika hadi chini, hata kutembea nang'ang'ana, kwenda choo siwezi, kuinama siwezi, kunini kuchukua kitu chini, hata kulala ni shida tu. Sasa tumetembea kila mahospitalini ni shida tu, nini pesa zetu hazifiki. Tukienda wanasema pesa fulani, walitaka kwanza 100,000, 400,000 ama 300,000. Sasa tumeshindwa tunaanzia wapi? Tukaanza twende Eldoret. Sasa tumeshindwa, hatuna pesa, hata hatuna pesa, tunaanzia wapi?
Niko na shida kwa hii msichana yangu, bila alisoma, aliwachia masomo yake kwa njia, bila alifanya klasi 8. Nimetembea na yeye kwa ugonjwa yake, alianza tu kuchikuna, kila alichikuna, alafu mwalimu akaniita anasema endelee na hii mtoto aende kwa matibabu. Vile niliendelea naye nikaenda Alupe. Alupe wakapasua wachunguzi ni ugonjwa gani, walifikiria kama ni ugonjwa ya ngozi. Alafu ndio wakaniandikia barua atipeleka yeye rifaro. Niliendelea rifaro kwa miaka 3, mwaka wa tatu ndio wakapasua. Alafu nikarudi naye kidogo tena, naona hiyo mguu tena inafura, vile inafura, natembea tena. Alafu juzi nikapeleka yeye Malaba Hospital tena wakapasua hiyo mguu, wakatoa vitu yao, wakanituma Kakamega. Vile nilifika Kakamega tena wananipatia barua atienda rifaro. Juzi alikuwa Kiminini, huko Kiminini tena wanaandika barua ati nipeleke rifaro, wanataka 400,000. Nikashindwa hiyo pesa natoa wapi?
Ambako na uvimbe karibu kilo 13 na imetatiza huyu msichana. Ilianza uvimbe kidogo sana kwa mapacha, na sasa hii imeextend kutoka kwa mapacha, imesonga imefika kwa vidole vya mguu, na ukiona uvimbe kweli unahuzunika sana. Kwa hivyo naomba viongozi wetu ambao mnasikia mwito huu and all the well wishers in our nation ya kwamba tushikane, tusaidie huyu msichana apate matibabu kamili ili aendelee na maisha, sababu masomo yake yalikwamishwa wakati alifanya mtihani wa darasa la nane na hii magonjwa yakaingia, hakuwahi kuendelea na masomo yake. Na boma ukiingia ama ukiona wazazi wake wanaomzaa hawana, ndio wamejaribu, amekuwa registered ako kwa SHA, but mahitaji ya matibabu mengine haya yanahitaji pesa mingi.